Hii ni sifa sasa ambayo inawapeleka wanafunzi kwenye maombi.
Kwenye maombi kwa nani, simu yangu siku hizi haichukui vizuri picha nzuri.
Okay.
Ndio utanirushia alafu.
Kwa mimi siombei sasa, mimi nasikia.
Utampa mtu unaweza kumpata yule binti.
Hii ni sifa sasa, wanafunzi wanamsifu Mungu baada ya neno la Mungu na askofu aliyehubiri neno la Mungu. Sasa wanafunzi wanamtukuza Mungu wakijiandaa sasa kwenda kwenye maombezi, pamoja na mkuu wa shule anacheza nao wanafunzi kama mnavyomuona huyu hapa, kama mnavyomuona huyu ndio mkuu wa shule hii ya sekondari hapa Mbondole, na yeye sasa yupo anamtukuza Mungu akiwa pamoja na wanafunzi ambao anaanza kuagana nao sasa katika maombi haya. Ana furaha kubwa, anayo amani kubwa, anajisikia vizuri kufanya maombi pamoja na wanafunzi hawa. Tunamwona mkuu wa shule jinsi alivyo na raha kweli kweli. Siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwake, anasikia amani sana ya kuaga wanafunzi na wanafunzi wanamfurahia mama yao ambaye sasa kama unavyoona wingu limeshuka, sio Muislamu wala Mkristo, wote wanamtukuza Mungu wakiwa pamoja na mama yao ambaye amewalea kwa kipindi cha miaka hii 4. Ni ajabu ndugu yangu, kwa kweli uwepo wa Mungu umeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, zimeifunika shule hii, na wanafunzi wote wako tayari kuingia katika maombi. Haleluya! Ni wimbo wa kuabudu unaowapeleka kwenye maombezi sasa. Wachungaji wameshajipanga, wamejiandaa, wamewazunguka wanafunzi. Sio Muislamu wala Mkristo, wote wanamwambia Mungu tenda miujiza. Kama unavyoona wanamwimbia Mungu wakihitaji Mungu atende maajabu. Haleluya! Kweli inatia moyo sana. Askofu akiungana nao katika kuimba wimbo, akiwaonyoshea mkono wanafunzi hao kwamba Mungu awatendee miujiza. Namuona mama kiongozi mkuu wa shule hii, kwa kweli anasikia uwepo wa Mungu, wanamwambia Mungu atende miujiza. Ninayekuletea video hii ni ndugu mtumishi wa Mungu Jackson Mwenda, mchungaji wa kanisa la FPCT Mlima Sayuni Mbondole Mwembe, ambaye nimepata kibali cha kushiriki katika maombi haya, lakini pia na kuchukua habari kamili ya matukio ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambayo imebakiza siku chache tu kuingia kwenye chumba cha mitihani siku ya Jumatatu.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Hili ni neno la kinabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaongoza ibada hii, ya kwamba na nyinyi haya ya mvua mnapokea mitihani tayari, kwamba watu wamefaulu, wanafunzi wote.
Mtihani, sema amen. Nyosha mkono wako juu ukaseme asante Bwana kwa kunijibu leo, maana nimekuomba alafu umeshusha mvua kwa ajili yetu.
Sasa maombi yanakwenda.
Sema amen.
Huyu ni mwenyekiti wa makanisa ya Pentekoste, naye ambaye ndiye ameongoza wachungaji wote hawa kuja katika eneo hili la kuombea wanafunzi, na huyu ni mwinjilisti wa kanisa la Baptisti, lakini pia huyu ni mwalimu wa kipindi cha dini ambaye amekuwa pamoja na wanafunzi katika kipindi chote cha miaka 4, na leo ameshiriki sasa katika maombi pamoja na wachungaji kama mwalimu ambaye amekuwa nao, na pia naye ni mhudumu, ni mchungaji katika huduma ya kumtumikia Mungu.
Sema amen. Shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako Bwana. Shuka Bwana, na uweza